Sekta ya afya, mvua zinazotarajiwa zinaweza kusababisha milipuko ya magonjwa mbalimbali. Milipuko ya magonjwa kwa mfano kipindupindu inaweza ikajitokeza kipindi hicho cha mvua hizi za vuli. Kwa hiyo mamlaka za afya zinashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kutumia pamoja na kunywa maji safi na salama. Pia jamii inashauriwa kuchukua hatua kwa kuhakikisha usafi wa mazingira yanayowazunguka, kuharibu mazalia ya mbu na kudumisha usafi kwa ujumla. Mamlaka husika zinashauriwa kuhakikisha uwepo wa dawa za kutosha za maradhi yanayosababishwa na maji. Katika kamisheni ya kukabiliana na maafa, tumetoa ushauri kwamba mvua zilizotabiriwa zinaweza kusababisha mafuriko, maradhi ya milipuko, uharibifu wa miundombinu, maporomoko ya udongo katika milima, uhaba wa chakula, upotevu wa mali na madhara mengine kwa binadamu. Hivyo basi, Kamisheni ya kukabiliana na maafa katika ngazi tofauti inashauriwa kushirikiana na kuchukua hatua za kujiandaa, kuzuia, kukabiliana na kurejesha hali dhidi ya maafa yanayoweza kujitokeza. Ujenzi, usafirishaji na usafirishaji. Ujenzi, usafiri na usafirishaji, vitu vitatu hivi. Na kwenyewe tumejaribu kueleza machache kama ni ushauri. Kutokana na utabiri uliotolewa, miundombinu ya ujenzi, usafiri na usafirishaji inaweza kuathirika. Matukio ya hali mbaya ya hewa kama vile mafuriko yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara, ongezeko la ajali barabarani, kuchelewesha ujenzi wa miradi ya maendeleo na kuathirika kwa ratiba za safari za baharini na zile za ndege kutokana na mawasiliano hafifu angani. Wadau wa sekta hii wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika ukarabati wa ujenzi wa miundombinu, kutumia taarifa sahihi za hali ya hewa katika kazi zao na kila siku, pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo wale wasafiri ni muhimu kufuatilia pia taarifa za kila siku, kwa sababu at least kama hali mbaya ya hewa inatokezea huko kwenye usafiri baharini, labda kwenye boti, iwe unafahamu kwamba leo nasafiri lakini siendi kufurahia safari. Inakuwa kisaikolojia imekusaidia kuliko kutokezea ghafla, hukusikiliza taarifa, umeenda kule ghafla umekutana na hali mbaya ya hewa, hata we mwenyewe kisaikolojia unazidi kuathirika.
Hiyo tutaona, tutakwenda mbele specific katika wilaya ya mjini, tutaona tunayo maeneo na yamesongamana ambayo tunatarajia yataathirika kutokana na mvua hizi za El Nino ambazo zinakuja. Miongoni mwa mambo ambayo pia tunayafanya, tumekuwa mara nyingi tunasubiri maafa yanatokezea, alafu tunajiuliza ni kaya ngapi ambazo zimeathirika, au sio? Sasa kutokana na hizi taarifa ambazo tumepokea kwa wenzetu, tumekuja na mtindo mwingine wa kuweza kutaka kujua kabla ya hii athari ambayo tunakwenda kuitarajia ni kaya ngapi ambazo tutakuwa tunazo. Bahati, maana kuna bahati nzuri na bahati sio nzuri sana, au sio? Bahati ambayo sio nzuri sana ilizoezi kwa wilaya ya mjini ndiyo bado tunaendelea nalo. Kwa hiyo nimeamua kuwapa mfano mdogo hapa wa eneo ambalo moja tunalijua Matata, lipo nje ya wilaya yetu, lakini ni mfano mzuri wa kuweza kuutumia. Tunalo hili ni bonde letu, ndio eh? Na katika hili bonde tunaona hapa kwamba tumezungukwa na nini? Na majengo haya. Muda mwingine huwa tunatumia kama ni kaya, manake zinaishi familia. Takriban idadi ya majengo 865 tunatarajia na kwenda kuathirika kwa haraka kabisa eneo la Ziwa Maboga. Tuichakate taarifa hii katika eneo letu ambalo tunakwenda nalo. Na kwa nini haya majengo 865? Kwa sababu haya yako ndani ya mita 50 kutoka katika lile eneo la bwawa. Ningekuja na maneno hapa na kwambieni kuna majengo yako mita 50, inawezekana tusingefahamiana vizuri. Au mtu ye mwenyewe ukimwambia bwana we uko karibu hapa na eneo hatarishi, akili yake haimpi kabisa mpaka ile athari inapofanya Inapotokezea. Lakini sasa tunajua kabisa majengo haya yapo ndani ya mita 50, kwa hiyo hawa ndio watu wa mwanzo ambao wanakwenda kuathirika. Kama ile ambayo tunaita tahadhari ya awali, kule kwetu kwa jina la kitaalamu tunaita early warnings. Hawa ndio watu wa kwanza ambao tunawahitaji masheha kwenda kufanya nini? Kwenda kuambia kabisa kwamba kutokana na hali ambayo inakuja, nyinyi muko katika hatari zaidi. Lakini pia tumekwenda ziada ya kuweza kusema na hata ambao wako katika mita 100 kutokana na lile eneo, pia nao si kwamba wako salama, wao tunawaweka wako katika hatua ya pili. Kwa hiyo tunaweza tukasema pengine mvua ya siku ya kwanza imenyesha tumepata 50, manake na hao 50, mita 50 nyingine zinazokuja na wao wanatakiwa wafanye nini? Waweze kujiandaa. Sasa tunapowasilisha taarifa kama hizi, ndio tunasema tunatumia mifumo ya jiografia katika kuwasilisha hizi taarifa. Na taarifa hizi tunapozipeleka kwa watu wetu, inawajengea ile dhana kamili ya kuweza wao kujiona na wapo katika mazingira gani, kwa sababu sisi tumezoea kuona, jina la Kiswahili mtanisaidia, lakini nasema kitaalamu tumezoea kuona oblique, maanake tunaona hichi ambacho kipo mbele yetu, hatulinganishi na mazingira. Kwa tutakapoona kama vile njiwa, ndege wanapoona, tunapata kuhusisha kile tunachokiona pamoja na mazingira ambayo yameyazunguka. Vile vile tunatumia hii mifumo kuweza kupinpoint. Sote tunajua hapa kuna mto bahari, kuna mto Barafu, sijui kuna mto ambao umegawa wilaya Magharibi A na wilaya mjini, tunaita mto Bomba na mto mwingine, lakini ule maji yake yanatoka wapi, yanawaathiri kina nani? Hizo ni taarifa ambazo kutokana na mifumo hii ya kijiografia tunaichakata kwa muda huo. Kwa mfano mdogo tu tumeweza kuona kuna sehemu kuna bwawa, lakini tumefanya trace route ya kuweza kusema ni njia zipi kubwa ambazo zinaleta maji hapa. Tukishazijua njia hizi, ina maana tumeirahisishia serikali za wilaya hata serikali kuu kuweza kusema ikiwa tunataka tupunguze maji yanayokuja hapa, maana yake haya maji tukayatap sehemu gani. Nadhani mifano kama hiyo tunaiona pia katika wilaya yetu ambayo tunayo. Sasa turudi katika wilaya yetu ambayo inatuhusika. Kuna nini ndani ya wilaya yetu ambayo inahusika? Hii mstari mweusi hapa unaonesha wilaya yetu ya mjini. Na ndani ya wilaya ya mjini tunaona kwamba kuna maeneo ambayo tunaita ni hatari yametuzunguka haya. Na hapa tunaanza kupata picha pale tunaposema bwana mjini imefurika. Kwa nini mjini ifurike? Kwa sababu tuna maeneo ambayo yamefanya nini? Ni hatarishi na yapo karibu karibu, kwa hiyo yanaungana zile nguvu zake. Kuna watu hawaoni vizuri kwa nishuke hapa chini kidogo. Hapo mnaona vizuri au sio? Haya, sawa. Tuna maeneo ambayo yako hatarishi karibu karibu zaidi. Na tutakapoona kuna maeneo tumesema yako katika hatarishi kubwa. Ukiangalia mna rangi humu ndani katika duara la kwanza. Haya tunasema sasa hivi yako hatarishi ya chini. Tutaeleza huko mbele kwa nini yako hatarishi ya chini, ile hali ya hatari katika yale maeneo. Lakini kuna maeneo tunayaona hapa. Asante. Kuna maeneo tunayaona hapa yana alama nyekundu ndani na alama nyekundu nje. Sasa hii alama ya ndani inamaanisha nini? Maana yake hili eneo lipo katika hatarishi kubwa zaidi. Sijui tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa tutaona tuna eneo mfano la Mwantenga pale. Mtanisamee maana majina mmekuwa napewa tofauti, mwingine Mwantenga, mwingine kwa Mtumwajeni. Nadhani watu wa wilaya wao wanajua zaidi jina halisi ni lipi zaidi. Lakini tutaona mfano tuna eneo la Wandras hapa, hili liko ndani ya shehia ya Magomeni. Namuona pale sheha wangu, yeye tunamwambia ile eneo haliko katika hatari kubwa, isipokuwa lipo katika hatari ya chini. Lakini vile vile tunaona tuna maeneo kama kwa Mzushi, nimeona linazungumzwa sana tu hapa, nalo tunasema hivi sasa liko katika hatari ya chini kidogo.
Lakini tuna eneo limeitwa Uwanja wa Taifa Jang'ombe. Tumelizungumza hapa na kiongozi wetu pale akasema, jamani, ile eneo tunapaswa kwenda kufanya nini? Kulitazama. Sisi tumelitambua kama liko katika eneo la hatari ya katikati, kwa sababu si eneo la bonde, lakini ni eneo ambalo linaweka maji. Tukija hapa tuna kwa Biti Hamrani pale, nayo tumeizungumza pia, sawa eh? Lakini lipo maeneo kama hayo hapo. Kwa hiyo ndani tunapoona tuna hizi rangi kati ya kijani, eh? Ndio. Wanaume tunaambiwa tuna color blindness. Kwa hiyo tuna rangi ya kijani, tuna rangi ya manjano na tuna rangi nyekundu ndani, duara la ndani, maana yake ilo eneo litakuwa lina uhatari kiasi gani. Na tunapoona tuna rangi ya pili nyekundu, maana yake tunajua kwamba hao ni watu ambao wako chini ya mita 50 ya lile eneo ambalo tunalizungumza. Na tutakapoona rangi manjano, hawa ni watu ambao wako ndani ya mita 100, maana yake ni 50 plus 50 nyingine ya lile eneo ambalo ni hatarishi zaidi. Sasa kuna maeneo haya tunaweza tukaangalia kwa zoom level yake katika wilaya ya mjini. Maanake tunapaswa kuyajua haya majengo ambayo yamezunguka kwenye haya maeneo na tukaweza kusema ni wapi ambao tunatakiwa kwenda kuwapa taarifa za mapema, kufanya jitihada za mapema ili tupunguze zile athari ambazo tunazizungumza. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Kwa hiyo tunalo eneo la Mwantenga, lakini tunalo eneo la Nyerere. Watu wa wilaya na manispaa mnalijua zaidi eneo hili, lipo kwa Najim pale, ikiwa unaelekea Nyerere kuna sehemu kuna bonde, au sio? Watu wa juu wanaweza wakasalimika. Tunajua lile linakaa maji wakati mvua zinaponyesha, baadaye linatapakaza katika wale ya watu ambao wako karibu zaidi. Kuna eneo tunaliita uwanja wa farasi. Tumezungumziwa hapa juu ya kusafisha haya maeneo. Tukiliangalia limetambuliwa kama ni eneo ambalo sio hatarishi sana, lakini eneo hatarishi. Wakati gani linakuwa hatarishi sana? Pale ambapo hii misingi ambayo imejengwa imekuwa overflowed na taka. Na nashukuru hapa kusikia jitihada ambazo zinafanywa kwa ajili ya kuweza kusafisha maeneo haya. Kwa hiyo yale ambayo tumeona kule sio hatarishi sana, manake kuna miundombinu ambayo imejengwa, lakini hiyo miundombinu ikiwa haitoshughulikiwa ipasavyo, manake yale maeneo yanarudi kuwa nini? Hatarishi. Na hizi mvua ambazo zinakuja inaongeza hiyo hatarishi zaidi katika yale maeneo yetu ambayo tumeyazungumza. Kuna eneo limeitwa kwa Mzushi hapa, na nimependa niwaoneshe ile system pia ambayo imejengwa, ambayo kwa kweli tunasema imesaidia sana kwa ajili ya kuweza, lakini bado iko katika changamoto ya kuvamiwa na taka nyingi.
Kweli kwamba tangu nije hichi kikao kinakuwa ni kikao cha pili, na nimepata hamasa kubwa kutoka kwa ndugu zangu au kitengo changu cha Mtambuka pamoja na watu wa maafa. Mara kadhaa wanatuita wanapotokezea mwelekeo wa masuala ya mvua, lakini kiutaratibu kikao chetu hichi kinatakiwa tukikae kila baada ya kota, lakini sisi tunakuwa tunakifanya kuendana na ile miongo yetu. Kwa hiyo kikao ni cha kawaida na kipo kwa mujibu wa ratiba, na sisi tumekitekeleza kwa mujibu wa ratiba. Sasa kadri itakavyowezekana tunaweza kwenda kukiangalia kuendana na kota kulingana na uhalisia wa hali ya hewa ambayo tunakwenda nayo, na kupata ushauri kutoka kwa ndugu zetu wa mamlaka hali ya hewa pamoja na idara ya maafa. Niwashukuru watu wa maafa, mara kadhaa tunashirikiana nao pamoja na watu wa wilaya kwa kiasi kikubwa sana, mpaka tukawa tunafanikisha kuitana katika kikao hiki na kutoa, tunatoka baadaye tunakwenda field na kuona kile ambacho kiko field, tunatoa maagizo, baadaye tunakifuatilia maagizo yake na utekelezaji wake. Hili jambo tushalifanya mara ya kwanza na mara ya pili hii leo tunakwenda kwa ajili ya kutizama yale maeneo ambayo yatakuwa yana changamoto. Kwa upande wa maoni yenu waheshimiwa masheha pamoja na wajumbe pamoja na kamanda OCD na DMO, maoni kiujumla wake tumeyapokea yote na Yale ya manispaa tunakwenda kuyafanyia kazi once baada ya kumaliza kikao hiki, na yale ya taasisi nyingine basi tunaenda kwa kushirikiana ule ule mshirikiano bora, tutakwenda kushirikiana nao pamoja kwa ajili ya kuweza kuyatatua yale ambayo ya kipamoja.
Lakini pia nipongeze jengine kwa sababu mimi hapa leo ni mwalikwa, na ni mwalikwa kwa sababu ya kofia ya mstahiki. Sasa ningeomba vikao kama hivi vinapokuja na mimi niwe naalikwa rasmi, nikiacha mstahiki manake na mimi niingie, kwa sababu kati ya uongozi tunafika pahala unaulizwa maswala unakuwa huna. Lakini jengine kama tulivyoona kuna ushirikishwaji wa masheha wa yale maeneo ambayo yameguswa. Kwa hiyo niombe kamati pia tuwe tupendekeze kushirikishwa na waheshimiwa madiwani ambao wamo kwenye maeneo yale. Manake hii itakwenda kuwasaidia masheha kuweza kwenda kufanya kazi kwa pamoja. Masheha wakitoa maagizo, manake mheshimiwa diwani yeye huku atakuja kukimbiza, kuhimiza, kuona kwamba yale maagizo ambayo yametoka kwa masheha huku yanasimamiwa na yanafuatiliwa. Kwa hiyo nipendekeze sana kamati hii washirikishe madiwani wa maeneo husika kama walivyo masheha ili kazi ziweze kwenda. Lakini jengine niwapongeze maafande wetu kwa sababu hapa wapo na wanaonesha dhahiri kwa namna gani tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini na wenzetu wale ambao wamekuja kutupa elimu hii, nanyi tukushukuruni, tukupongezeni. Kama mlivyosema hili likija manake ni janga la wilaya, lakini la wilaya haliwi wilaya, inakuwa taifa kwa ujumla.
Kubwa kabisa, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza wewe mkurugenzi, kwa sababu ukiangalia kamati hii ya kitaalamu kama jina lake lilivyokuwa, ni si kamati ya kukaa kikao tukapiga wenyewe wanaita pasal kubwa au tukapiga msosi tukaondoka. Ni kamati ambayo tukishakukaa tukitoka na maazimio basi tuyasimamie. Kwa hiyo nikupongeze kwa kukaa hichi kikao, lakini hichi kikao vile vile nikupongeze mara hii kutuletea wataalamu, kwa sababu vikao kama hivi tunataka tutoke na maazimio, tunataka tuangalie kitaalamu na si kwa nadharia tu ya kawaida ya juu. Kwa hiyo kuja na wataalamu kama hivi na kupongeza sana, kwa sababu hii inaonesha sasa tulivyokuja sivyo tutakavyoondoka, na maazimio yetu hayatokuwa ni ya kitaalamu zaidi. Na ndio maana waposema naibu mstahiki meya hapa ya kwamba tunapeleka taarifa ya kitaalamu ya kamati yetu ya kitaalamu mwaka mzima hajapata majibu, hiyo inakuwa haijapendeza zaidi. Kwa maana hiyo tuendelee kupeleka barua ya kukumbushia, na ikiwezekana ileteni wilayani, tutapeleka sisi. Lakini jambo lingine, kama mnavyoona, na sisi ndio utekelezaji wetu wa wilaya yetu ya mjini ikiwemo na manispaa. Chochote tunachofanya tunakwenda sambamba na kamati yetu ya usalama. Hii ndio spirit ya wilaya ya mjini tunavyofanya kazi, na ndio mnaona makamanda hapa wapo. Lakini jambo lingine kwa upande wetu au upande wetu wa wilaya na kamati yetu hii, leo mnaona sura mpya. Mnaona waheshimiwa masheha, mbona mko hapa? Hii ndio ile dhana ya kwamba mashirikiano baina ya manispaa na wilaya, kwamba tukikipanga kitu kama hichi tunasema tunataka na hivi. Mstahiki meya ameshatupa wazo, maanake kikao kinachokuja sasa na mheshimiwa diwani awepo hapa wa sehemu husika, lakini waheshimiwa masheha ni kile kilio ambacho katika vikao vyetu tukikaa wilayani na vile vilio vyenu vya maafa yanayotokezea, na ndio maana tukasema tuanze hapa, kwa sababu tungekuteni site, na huo ndio utaratibu wa zamani uliokuwa kwa sehemu zote. Mheshimiwa Sheha, ratiba inasema saa 5, wewe 5:30, lakini tukasema hapana. Tunamshukuru mkurugenzi na secretariat team yake imesema waheshimiwa masheha waje wapate idozi.